Ninawasalimu katika jina la Bwana. ATAPE Kihonda Neti Event. Leo katika nyayo hizi za matumaini, ningependa tujifunze kidogo kuhusu mmeng'enyo wa chakula. Lakini kabla sijafanya hivyo, niruhusuni tafadhali niseme kitu kwa ajili ya wanafunzi walioketi Suji Secondary School. Wamenitumia ujumbe wakasema wanaketi wakiandika notes katika kipindi cha afya. Na Heritage Secondary School, mbarikiwe sana, nimepata ujumbe wenu. Asanteni kwa kuniombea, lakini mmeketi mnaandika notes, Mungu awabariki. Katika somo hili la leo la mmeng'enyo wa chakula, kuna vitu tutakavyojifunza. Kwanza tufahamu mmeng'enyo ni nini. Mmeng'enyo ni mchakato. Ukifahamu kuhusu mchakato huu, ukaufuata vizuri, utakuepushia na magonjwa mengi yanayotupata tumboni na katika mfumo mzima wa chakula. Kwa hiyo huu ni mchakato, na unapokula ujue kabisa kwamba wewe unakula tu, huenda labda unatupia mdomoni, lakini yako mambo mengi sana yanayofanyika baada ya wewe kula. Kwa hiyo mchakato huu ya kwanza wa kumeng'enya chakula, lengo lake kubwa ni kutoa virutubishi vilivyoko kwenye chakula. Kwa hiyo ni vizuri ujiulize kwamba je, chakula unachokula kina virutubishi? Maana lengo la kukiweka mdomoni uanze kukichakata ni kwamba virutubishi vinatakiwa ndani. Ziko aina mbili za mmeng'enyo. Ya kwanza nitatumia tu jina hili hili la kizungu, ni mechanical digestion. Ni mchakato fulani hivi ambao nitauelezea. Lakini mchakato wa pili katika mmeng'enyo wa chakula huu ni chemical digestion. Kwa hiyo kuna mechanical digestion na kuna chemical digestion. Ni mmeng'enyo ambao huu wa mechanical digestion unatumia kama ufundi fulani hivi kukivunja vunja hiki chakula ili kiweze kuwa na particle ndogo ndogo sana ziweze kuweza kuingia ndani ya seli. Seli zenyewe ni ndogo, ni ndogo zaidi, hazionekani kwa macho. Kwa hiyo kile kitendo cha kuvunja vunja wali uliokula, ugali uliokula, mhogo, nyama ulizotafuna, na zenyewe ziwe ndogo sana, kiwango cha kuingia kwenye seli ndogo sana isiyoonekana. Basi hicho ni aina hiyo ya kwanza ambayo ni mechanical digestion. Mechanical digestion, tuanze, ina sehemu kubwa nne. Ya kwanza inaanzia kinywani, pale unapotafuna chakula ulichokiweka kinywani. Alafu tumboni. Tumboni, misuli ya tumbo huwa inakichanganya kile chakula. Yaani sasa si chakula, lakini inakichanganya, inakuwa kitu kingine, kwa sababu kutakuwa kuna digestive juices. Kwa hiyo inakichanganya kile kichanganyike vizuri. Kwa hiyo tumboni pia kuna mechanical digestion, ufundi fulani unaofanyika na misuli ya tumbo kwa ajili ya kuchanganya kile chakula. Lakini pia kuna segmentation, kuna aina fulani ya ukandaji unaofanywa, kwa sababu kwenye utumbo mdogo kuna vidole na misuli yake sasa yenyewe inakwenda mbele na nyuma, lakini huku vidole vinafanya fanya hivi, vidole vinakichambua, vinakichanganya kile chakula, kwa sababu kule kuna digestive juices, kinakichanganya kabisa. Kwa hiyo hiyo segmentation inayofanyika kwenye utumbo basi na yenyewe pia ni sehemu ya mechanical digestion. Lakini pia kuna peristalsis. Umeshatafuna chakula, kimepita kooni, kile kitendo tu cha kukimeza, sasa koromeo hili lina namna yake, ni automatic. Yaani kuna namna fulani ambavyo inawasiliana na ubongo, ukisukume kile chakula kiende mbele. Inavyokisukuma kuna milango ya automatic, esophageal sphincter iko hapa, itafunguliwa ili kile ulichokula kiingie tumboni. Sasa ile ni mechanical, kufungua ile milango ni mechanical, ya sio vitu vinavyotumia kemikali. Lakini kikifika tumboni kule kumeng'enywa. Kwa hiyo ile peristalsis, mfumo wote unaotumia katika mfumo wa chakula, ile yote tunaita ni mechanical. Lakini pia ni vizuri kwa sababu hiyo usile chakula polepole sana. Kuna watu wanaweza wakawa wamekaa kwenye television Anakula tu taratibu taratibu masaa mawili matatu. Hiyo inakuwa si salama. Lakini pia kuna watu wanaokula haraka sana. Au umeshawahi kumwona mtu anakata tonge anachovya, akifika hapa ameshameza. Anachukua namna hii anaweka mdomoni, akimaliza yeye kashamaliza. Sasa unapofanya vile kuna uhatari wake. Kwanza, kile kinachotakikana kifanyike mdomoni hakitafanyika. Kwa hiyo tafuna chakula chako, uchanganye chakula chako na mate. Lakini pia hiki chakula, mmeng'enyo wa chakula utachukua kutoka tumboni kama masaa 3 mpaka 4. Alafu usinywe maji wakati wa chakula. Ni mazoea, lakini usinywe maji wakati wa chakula. Kunywa maji nusu saa kabla ya chakula na masaa 2 baada ya chakula. Sasa tuingie kwenye chemical digestion. Chemical digestion, kama unavyoona hilo neno, ni mmeng'enyo unaotumia kemikali. Huu ni mchakato pia wa kuvunja vunja zile particles, zile punje ambazo baada ya wewe kutafuna, tunaamini kabisa kwamba utakuwa umetafuna na chakula chako sasa kimekuwa na particle ndogo ndogo. Sasa unatumia kemikali sasa kuendelea kukiloanisha na kukivunja zaidi. Hasa hiyo utaanzia, itatumika kemikali fulani, lakini pia itatumika na maji. Kwa hiyo huo mfumo huo kuanzia kwenye mdomo itakuwa ni hydrolysis. Hydrolysis ni namna mchakato unaotumia enzymes ambazo hizi ni protein enzymes, vimeng'enyo, utumie vimeng'enyo pamoja na maji. Sasa hiyo ukifanya hivyo unaongeza kasi ya mmeng'enyo ili chakula kisitumike kwa muda mrefu sana. Na hapo kinywani kitakutana na kemikali fulani ambazo nitazielezea vizuri, na tumboni na kwenye utumbo mdogo pia. Na kusudi la kutumia hizi enzyme ni kuharakisha mmeng'enyo. Unajua kama usingetumia kemikali au hizi enzyme, ingekuwa unaloanisha tu na mate peke yake na hayana kemikali, ingetumika muda mrefu sana kuondoa virutubishi kutoka kwenye chakula, na huenda kingeoza kabla hata virutubishi havijatolewa. Na kwa hiyo ukitumia enzymes, kwa sababu tayari mwili umejengeka hivyo, basi unarahisisha huo mmeng'enyo. Kitu kingine ambacho ni vizuri tukifahamu ni kwamba kinywani kunatokea nini. Kinywani kuna maji na kemikali inaitwa amylase. Hii inameng'enya wanga. Kuanzia wanga ukiwa hapo mdomoni, unapotafuna, jaribu kuchanganya kila chakula na mate ili akutane na hii kemikali inaitwa amylase. Lakini pia hapo kinywani kuko na antimicrobial kwa ajili ya kuanza kuua vijidudu. Unapoongea hewa inaingia na vijidudu, unapokunywa maji na kula chakula, kwa hiyo tayari zile antimicrobial zinapunguzwa, sio zote zitakazokufa, lakini angalau zinapunguzwa. Kwa hiyo kwenye kinywa kuna kemikali inayoua wadudu, lakini pia kuna kitu kinaitwa lingual lipase. Hii inasaidia kuanza kumeng'enya mafuta japo ni kidogo, lakini inaanza kwa kufanya hivyo. Sasa kwenye mate kuna nini? Kwenye mate yanasaidia chakula kimezeke kwa urahisi. Lakini kwenye mate, mate yana neutralize kinywa. Maana yasipo neutralize kinywa, ina maana kwamba kama kinywa kingekuwa na asidi na madini yaliyoko kwenye meno ni alkaline, meno yako yangemeguka, yakameguka, yakameguka, yakameguka yote. Kwa hiyo mate ni yako alkaline, na kwa hiyo yana neutralize acid, na hiyo inalinda meno. Lakini pia ina lubricate kile ulichokula ili kisiwe na michubuko. Utagundua kabisa kwamba mate yana utelezi fulani hivi. Ya? Ule utelezi ndo tunaita ni lubricant, kwa sababu sio maji peke yake. Lakini pia mate yanaosha kinywa. Ukishamaliza kula utakuta bado mate yanaendelea kutoka kwa unameza. Unakuta umeshamaliza kula lakini yanaendelea kutoka, yanameza. Kwa kufanya hivyo, kile ulichokula na particles zilizobaki mdomoni baadaye utakuta hazipo kabisa. Imekuwaje? Imekusafishia kinywa. Vitu vya ajabu kabisa hivi. Mate yanalinda ulimi. Yaani kama ukiona kama kuna wakati ambapo mdomo unakuwa mkavu kabisa, hata kuongea unashindwa, ulimi unanata, unashindwa kuzungumza. Kwa hiyo mate yanaulinda ulimi. Lakini pia ufahamu pH Ya mdomo, ya kinywa, ya mate, yanakuwa ni slightly alkaline. Hapo kuanzia kwenye 6 hivyo 6 mpaka kwenye 7.6, kwa hiyo yanakuwa yako alkaline. Jifunze tu haya mazingira, yatatusaidia hapo mbele kidogo. Hasa chakula kimeshasukumwa, kimeingia tumboni. Sasa kikifika tu tumboni, kinakutana na mazingira ambayo yenyewe, ili tumbo liweze kufanya kazi vizuri na zile vile viwanda vile glands ziachie zile enzyme zenyewe ziweze kutoka, ni lazima mazingira ya tumbo yawe ya tindikali. Kwa hiyo mazingira ya tumbo yana pH ya 1 mpaka 3.5. Ile yanasaidia kile chakula kilichoingia kinakaguliwa, intelijensia yake ni kubwa, inaangalia kama je, kuna wadudu wameingia, lakini inaanza kucommand zile digestive juices zianze kutoka na kuingia pale. Kwa hiyo ziko nyingi zile digestive juices. Lakini baada ya kutoka hapo tumboni, ambapo kongosho naye inatoa digestive juices za kwake, yani sina sababu ya kuzitaja, lakini pia muda hauniruhusu. Kwa hiyo tayari kwenye ukuta wa tumbo utakuwa umetoa zile juices, lakini pia na kongosho nalo litakuwa limetoa, na hapo hapo utagundua kabisa kwamba tayari wakati inavyozidi kwenda, tumbo intelijensia ikishakagua ikiona imekaa vizuri, inafungua mlango mwingine wa automatic. Wakati wewe umekaa unafanya shughuli zako, wala hufahamu kama kuna kinachoendelea, tayari taarifa zimeshapelekwa na mlango unafunguliwa, duodenal sphincter inafungua tayari, inaruhusu kile chyme, ule mchanganyiko uingie kwenye utumbo mdogo. Sasa huku kwenye tumbo ilikuwa ni very acidic, lakini inapoingia kwenye utumbo mdogo, utumbo mdogo unasema tulia, sisi huku hatutaki makeke ya tindikali. Huku ili tufanye kazi vizuri, tunataka mazingira yetu yawe alkaline. Kwa hiyo tafadhali, kuta zile zinatoa tena kemikali nyingine ambayo ina neutralize kile kilichoingia kutoka tumboni. Angalia mahangaiko yote hayo, na wala huwa hatuna habari, si tumekaa tu tumetulia. Na tayari sasa mmeng'enyo mkubwa wa kile tulichokula unafanyikia kwenye utumbo mdogo. Unatoa kemikali nyingi kutoka kwenye utumbo, kutoka kwenye eneo la nje ya utumbo, kwenye exocrine cell, exocrine cell, alafu inatoa tena kwenye endocrine cell, zile inatoa zile zote. Kwa hiyo inasababisha mazingira ya pH naye yanakuwa ni alkaline. Lakini sio hivyo tu, screen yangu imekwenda off, nitaendelea kidogo. Sio hivyo tu, unapofika sasa kwenye hapo utumbo mdogo, ina sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni ile ndio sehemu kubwa ambayo mmeng'enyo, sehemu kubwa ya mmeng'enyo unakofanyika. Inamalizia ule mmeng'enyo ulioanzia mdomoni, inaumalizia pale kwenye sehemu ya kwanza ya duodenum. Pale inahakikisha kwamba wanga umemeng'enywa vizuri, inaanza kufyonza. Lakini inahakikisha protini imemeng'enywa vizuri, inaanza kufyonza. Na inahakikisha mafuta yamemeng'enywa vizuri na baadhi ya madini yanaanza kufyonzwa. Alafu sasa inasonga mbele, inaenda sehemu ya kati. Ikifika pale kwenye sehemu ya kati sasa inaendelea kufyonza protini zilizobakia na glucose, inafika kwa mafuta, vitamini na madini inafyonza. Alafu inaingia kwenye sehemu ya tatu ya utumbo mdogo, ambapo sasa inafyonza bile ambayo ilitoka kwenye kimfuko cha kuhifadhia bile kwa ajili ya kutengeneza vizuri, ya kumeng'enya vizuri mafuta. Kwa hiyo hayo yakifanyika, inafyonza sasa na vitamini B12. Sasa hilo likifanyika, kile kilichochanganywa pale kinaingia kwenye utumbo mkubwa. Pale kwenye utumbo mkubwa, kitu kinachofanyika ni kwamba ikiwa mwili wako hauna maji, kitakachofanyika ni hivi: mwili utafyonza maji ya ziada. Mwili utafyonza maji ya ziada pale kwenye utumbo mkubwa. Sasa ujue kwamba mchanganyiko wako sasa umekaa kaa kitu fulani hivi. Kwa hiyo ukianza kufyonza maji pale, ule mchanganyiko wako ndo sasa unaenda kwenye kukua choo sasa, kuwa choo kikubwa. Unapokuwa hujanywa maji, yenyewe itafyonza yale maji kutoka pale kwenye utumbo mkubwa iyarudishe kwenye system. Na ndio maana ni vizuri unywe maji yako kabla. Kunywa maji kati ya mlo na mlo, lakini kunywa maji ya kutosha kabla hujala chakula, sio wakati wa chakula.
Lakini wakati wa utumbo mpana huo huo unaanza kukagua vile vyakula ambavyo havikumeng'enyeka vizuri. Ndio maana tunasisitiza kwenye kutafuna vizuri. Kuna bakteria ambao wako pale wanaosababisha vile vichachushwe, vinakuwa fermented, ili angalau sasa viweze kuwa ushered, vitoke nje. Lakini sio hilo tu, kwenye utumbo mpana pia kuna bakteria. Wale bakteria wanasaidia kuangalia mazingira ya usalama, mazingira wadudu wasiwepo. Kuna mabakteria wake ambao wenyewe wako salama. Sasa kama tayari vimeng'enyo, vitu vinavyokuwa vinaliwa vimeshameng'enywa, protini imeshameng'enywa, glucose imemeng'enywa, mafuta yamemeng'enywa, yameshafyonzwa sasa, yameingia kwenye damu. Tutaendelea katika somo hili tuone kwamba vikifika kwenye damu hivi vinafanya nini. Yaani kama tayari protini iko kwenye damu na glucose iko kwenye damu na maji yako kwenye damu, chumvi chumvi na madini na protini na vitamini zingine ziko kwenye damu, basi tutaangalia katika somo linalofuata kwamba kwenye damu vinafanya nini. Yaani kusudi la somo hili la leo ni cha kwanza kuweza kuappreciate uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Amen. Unapogundua kwamba hiki sio kitu cha kawaida, yaani kisayansi kuna vitu vingine havina maelezo. Wakati mwingine wakikwambia mtu ameibuka unashindwa. Mdomo ni alkaline. Nini inayobadilisha tumboni kuwa acidic? Nani anayeamuru kwenye utumbo mdogo kuwa alkaline? Huo mpangilio unaona ni mpangilio uliozidi sayansi. Ndio maana hata Daudi yeye akaangalia katika Zaburi 139, akaangalia akasema, da, nimeumbwa kwa namna ya ajabu tena inatisha, na nimeshagundua nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Hebu tumtukuze Mungu.